Connected.
Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa taifa la Tanzania kujua hatima ya mnyama Simba Sports Club, lakini pia ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa mashabiki wa mnyama wenyewe Simba Sports Club. Karibu sana, hii ni Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe kama ni mara yako kwanza, pia unaungana na mimi, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Meneja wa habari na mawasiliano, kuna moja kati ya jumbe ambazo ameandika kupitia peji yake ya Instagram. Hii ni katika kuwatia motisha na kuwaaminisha mashabiki ya kwamba kila kitu kinawezekana. Wengi wanaamini kwamba Simba hatofanikiwa kuvuka hatua ya nusu fainali kutokana na hatua ambayo yupo sasa hivi, kwamba anacheza na bingwa mtetezi, alafu bingwa mtetezi mwenyewe yupo nyumbani, ikiwa Simba anaongoza goli moja ambapo alilipata hapa nyumbani, ambapo goli hilo lilifungwa na Jean Ototh Baleke, wenyewe wanamuita Job, si ndio? Sasa haya hapa ni maneno ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia peji yake ya Instagram. Mimi nakusomea hapa uyasikie na vile vile na uyasome kupitia kwenye screen yako hapa ambayo unayaona. Ameandika na kusema kwamba jana wakati tunatoka mazoezini tukapita sehemu nikaona bango limeandikwa we can if we don't give up. Kuna mabano, tunaweza kama tusipokata tamaa. Niliupenda sana huu ujumbe na nikahusisha na jambo letu la leo. Tunaweza kama tusipokata tamaa. Kila mchezaji wa Simba anapaswa kusema kauli hii kwenye moyo wake. Tunaheshimu ubora wa Wydad, lakini kitu kitakachovusha ni moyo wa kupambana, moyo usiokata tamaa, moyo usiochoka. Kiumbe hata kikiwa dhaifu vipi, Mungu amekipa silaha yake, na sisi silaha yetu hii leo ni kupambana kwetu. Kwenye mpira wa miguu upo wakati timu bora hufungwa na timu ya pili kwa sababu timu pili imeamua kujitoa na kupambana kwa nguvu. Uwezo wa kupambana hautokani kwa ubora wa timu, bali ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja kusema leo tutafia hapa. Wanasimba wenzangu duniani kote, leo ni siku ya kuandika historia mpya ndani ya klabu yetu. Historia hii itaandikwa kwa sisi wanasimba wenyewe, kwa kila mtu kutimiza wajibu wake ipasavyo. Viva Simba, viva! Akaweka na emoji ya mkono fulani. Sasa huo ni ujumbe ambao ameuandika Ahmed Ally. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano pale Simba Sports Club, kutokana na kile ambacho leo anaenda kukifanya katika dimba la Wydad Casablanca kule Morocco. Sasa wengi wanatamani kuona matokeo yatakuwaje. Mashabiki wa Simba wengi wanatamani kuona kwamba Simba anavuka katika hatua ya nusu finali, lakini pia mashabiki wa Wydad wanatamani kuona hivyo, si ndio? Hizi hapa ni baadhi ya reactions za watu na comment kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Ahmed Ally. Huyu amesema, kaka wa familia Ahmed Ally, nina nyimbo mpya kwa ajili yenu na rasmi nitawaimbia airport. Kikubwa dua kwanza, furaha ya leo itimie. Ameandika hivyo. Huyu amesema nguvu moja. Mwingine amesema viva Simba, nguvu moja. Taifa linakwenda kupata aibu kubwa sana usiku wa leo. Huyu ameandika hivyo. Ahmed, you are such a leader, ameandika hivyo. Leo kitaeleweka boss. Ni kweli. Mungu ibariki Simba. Usiku wa kulipa deni hauchelewi. All the best watani. Kila laheri wana Msimbazi, mwananchi hapa. Ushindi wenu ni heshima kwa soka letu. No retreat, no surrender wanaume. Viva Simba, viva. Nguvu moja Afrika nzima. Mwisho wa wiki hii Simba itaangaliwa kwa jicho la saba. Viva. Hizo ni baadhi ya comment kwa kile ambacho ameandika meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally wa Simba, si ndio? Wewe una maoni gani kutokana na hichi ambacho amekiandika meneja wa habari na mawasiliano wa Simba? Unaona Simba ikitoboa kuvuka katika hatua ya nusu finali? Niandikie kwenye comment uniambie. Lakini pia hii inaonyesha motisha kwa baadhi ya viongozi na timu nzima kwa ujumla kwa kile ambacho wanakitamani kwa muda mrefu sana. Ni takriban misimu zaidi ya mitatu mpaka minne wamefanikiwa kufuzu hatua ya robo finali, lakini kuingia nusu finali ndiyo ikawa mtihani. Misimu mitatu ilikuwa ni katika hatua ya kombe la klabu bingwa Afrika, msimu mmoja ulikuwa ni katika msimu wa kombe la shirikisho ambao sasa hivi mpinzani wake Simba, namaanisha Yanga, yupo katika hatua ya robo finali ambaye yeye atakipiga siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Yanga wengi wana imani na timu yao kwa sababu wana mtaji wa goli mbili ugenini, si ndio? Tuone chochote kinaweza kutokea kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu na sio mchezo mwingine. Mimi naitwa Dada, sauti ya mjomba burudani. Niandikie kwenye comment uniambie ushauri wako, lakini pia uniambie unaiona Simba kutoboa nusu finali? Je, unaiona Yanga kutoboa nusu finali? Asante sana.
About Bongo TV.